Mwaka 1955 kulianzishwa kombe linaitwa UEFA Cup barani Ulaya, kombe ambalo lilikuwa linashirikisha mabingwa kutoka katika nchi mbalimbali za bara la Ulaya na watu wakawa wanaweza kufaidi na kuenjoy utamu wa soka. Lakini ilipofika mwaka 1992 iliweza kubadilishwa jina na kuitwa UEFA Champions League. Wengi tunalifahamu kama ligi ya mabingwa barani Ulaya. Michuano hii hapa tayari imeshachukuliwa na timu zisizopungua 22 kwa maana ya timu nyingi nyingi ambazo zimechukua, na wazungumzia hapa watu kama kina Barcelona, kina Inter Milani, lakini ni timu 12 peke yake ambazo ndizo zimefanikiwa kuweza kuchukua zaidi ya mara moja. Nazungumzia timu kama Real Madrid, timu kama Liverpool, timu kama FC Barcelona, timu kama AC Milani, timu kama Manchester United, timu kama Chelsea the Blues, ndizo timu ambazo zimeweza kuchukua zaidi ya mara moja. Lakini siku ya Jumatatu wiki hii hapa kulikuwa na draw ambayo ilikuwa inachezeshwa kwa ajili ya kuweza kupeleka timu katika hatua ya 16. Nazungumzia timu ambazo zimeshika nafasi ya kwanza na nafasi ya pili katika hatua ya makundi, ndizo ambazo zinakwenda kumenyana katika 16 bora. Lakini kilitokea kitu ambacho kimeleta mkanganyiko, yani katika technical issues, ile draw namna ambavyo ilikuwa inaendeshwa, baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinatakiwa zisikutane zilikuwa katika possibility ya kukutana. Namaanisha kwamba Manchester United pamoja na Villarreal walikuwa hawatakiwi kukutana tena, lakini wakawa kwenye poti ambazo zilikuwa zinawapa possibility ya kukutana. Na katika sheria za sasa hivi za UEFA wanasema timu ambazo zimetoka katika kundi moja ama timu ambazo zinatoka katika nchi moja haziwezi kukutana katika 16 bora. Manchester United ikapangwa na Paris Saint-Germain. Watu wengi walifurahia, Gods wanakwenda kukutana, nikimaanisha greatest of all time. Namzungumzia Lionel Messi La Pulga ambaye ametoka Barcelona na kwenda kujiunga na matajiri wa Ufaransa Paris Saint-Germain. Lakini pia namzungumzia CR7 Cristiano Ronaldo, wanamuita Goal Machine, ametoka timu ya Juventus, sasa hivi anakipiga katika klabu ya Manchester United. Wengi walifurahia, lakini baadaye ikaja kubumburuka na kusemekana kwamba ilikuwa ni makosa na haikuwa inatakiwa ifanyike hivyo kabisa. Manchester United sasa hivi anakutana na Atletico Madrid. Wanafunzi kutoka katika chuo hiki cha Mtakatifu Agustino, kama nilivyo katika jengo la utawala, wao wanazungumzia vipi? Wanatazama vipi hatua hii ya draw? Je, wameipokea kwa mtazamo kwamba okay, kumbe haya makosa sio yanafanyika tu Tanzania na Afrika, hata Ulaya wanaweza kukosea, ama wanatazamaje hii draw? Kuna wengine najua watakuwa wanalalamika, wanasema bora wangeacha vile vile tu. Mimi naitwa Clement Robert, hii ni UniSoka, hii hapa ni Sauti Digital, na kwenda kuzungumza na wanafunzi kwa ajili ya kuweza kutupa mtazamo wao. Ukisikia zege halilali, mtu amewekwa mtukati, ndio mimi niko mtukati hapa. Kama kawa, wewe unapenda timu gani Ulaya?
Kama kawa. Kwanza kwa majina mi naitwa Victor Singa Mathayo. Ni sheria mwaka wa kwanza. Ulaya kama Ulaya bwana. Kule bwana mimi Kylian Mbappe, nikisema unaelewa Kylian Mbappe, Messi pale pembeni, umeona Neymar Junior Santos.
Inatosha. Huyu ni wa PSG huyu. Kaka, wewe unapenda timu gani?
Mi kwanza kwa majina naitwa Deus Juma, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza chuo kikuu cha Mtakatifu Agustini Mwanza. Ulaya kama Ulaya bwana, ingawaje sijawahi kufika, lakini ukiongelea kitu Man U
Haya, mtazamaji wa Sauti Digital, hapa sasa ndo nimewakuta wenyewe walengwa.
yani mwanzo mwisho
Tunaweza tukasema watahiniwa, si tunasemaje? Walengwa wenyewe kabisa. Mwanafunzi wa sheria hapa, lakini pia na mwanafunzi wa
wa sheria mwaka wa kwanza.
wote ni wanafunzi wa sheria, huyu PSG, huyu Manchester United. Hatua ya makundi iliyofanyika ya kwanza kabisa iliyokutanisha PSG na Manchester United. Hivi nani ambaye wewe ukuogopa unakutana na PSG?
Kukutana PSG kwa kweli sikuogopa, kwa sababu nikija kulifaa nyuma niliwahi kumfanyia manuva mbaya sana. Kwa ile draw ya kwanza ilivyokuwa imetoka, kwa kweli sikuwa na hofu, lakini nilihofia kwa sababu Maguire kama beki wangu angekuwepo anakutana na striker kama Mbappe na Ndilo Messi, kwa kweli angeweza kuniangusha. Kwa hiyo nilihofia, nilipata tension kwa muda fulani, but nilivyokuja kulifaa nikatulia, nikasema it is okay.
Anasema it's okay kwa sababu alishawahi kukutoa wewe. Yaani ukiachana na hizo hofu za Maguire, sio, anasema huyu ashawahi kukutoa wewe. Uliambiwa unapangwa na CR7 pale, mbabe mwenyewe anayeongoza kwa magoli katika michuano ya Champions League, ulipokea vipi?
I say kwanza labda nikutoe tu wasiwasi kwamba unapozungumzia Man U, Manchester ni bure, unaona? It means hata kama ni mkeka wako ukiweka pale Manchester ni bure siku zote, hilo linajulikana. Umeona?
Sasa unapomzungumzia Ronaldo kama Ronaldo, Ronaldo sikatai ana maajabu yake. Umeona? Lakini Ronaldo ukimkutanisha na beki zetu hizi nazoziona hizi za PSG mzee, Ay, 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 haendi mahali.
Sergio Ramos.
Umeona? Na sasa tatizo ni nini kwanza mpaka tubadilishiwe? Maana ni mteja wetu Man U.
Kwa hiyo wewe bado ulikuwa unawataka Man U.
Nilikuwa nawataka sana, nilikuwa nawataka sana Man U.
Huyu alikuwa anawataka Man U, huyu naye anasema hamuogopi, lakini akimfikiria Maguire kidogo inakuwa haijakaa poa sana. Sasa tukiachana na ushabiki, kilichotokea pale ni kosa, ni vitu ambavyo havikutakiwa kutokea. Wewe unadhani hili tunalichukuliaje sisi kama wapenda soka, yani sisi kama wapenda soka tunaofuatilia shirikisho la soka Tanzania TFF, CAF, sisi kama Waafrika tunalichukuliaje? Kwa sababu tunawaona wale kama ndio wakubwa tunaowatazama na kuwaiga katika mambo ya kimpira.
Binafsi nadhani ni makosa, ni makosa kabisa, kwa sababu kama draw imeshachezeshwa na tumeshakuja na final results kwamba Man U na PSG, sawa, then baadaye vitu vinakuja kubadilishwa. Ni makosa, ni makosa kabisa.
Unadhani kuna kipi cha kujifunza kwenye draw hii ambayo imekosewa? PSG, Manchester United, mara Manchester United, Atletico Madrid. Kuna kipi ambacho tunaweza tukajifunza kama Waafrika kutoka kwa wenzetu wa Ulaya?
Sisi kama Waafrika na Watanzania kwa ujumla, kukosea kupo, ni sehemu ya human being, but unakuja kuangalia upande wa pili kwamba sisi kama mashabiki huwa tuna tension kubwa. Mimi kama shabiki wa Man U nikiangalia kwamba timu yangu imepangwa na PSG, tayari naanza kutengeneza mental picture kichwani kwamba hiyo siku nitakuwa wapi, kwanza nitavaliaje. Sasa inapokuja kutokea vice versa ni issue ambayo sio. Kwa ushauri wangu kwa shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF kwamba waige mfano mzuri kwamba wanzo wanapokwenda kutoa draw kama draw hizo ni ya Simba na Azam, Simba na Yanga, whatever, wawe wana specify, yani watoe ile real information kwamba hii draw itakuwa hivi. Kwa ni hivyo tu, ni hivyo.
TFF inabidi waweze kuangalia hizi changamoto ambazo zimeweza kujitokeza kwa wenzetu wa Ulaya. Basi tujitahidi at least sisi tuwe tunafanya vizuri na bora kabisa. Nilikuwa na shabiki wa PSG, lakini hapa pembeni yuko wa Manchester United. Huku kuna Lionel Messi La Pulga, huku kuna CR7 mnyama mkali wa mabao. Mimi naitwa Clement Robert, hii ni Sauti Digital. Hawa ni wanafunzi baadhi tu ambao nilikuwa nazungumza nao kutoka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania. Bado safari yangu inaendelea, nikimaliza hapa na kwenda kuzungumza na wengine wachache hivi waniambie mtazamo wao kuhusiana na hii draw ambayo imefanyika siku ya Jumatatu saa 8 mchana na kurudiwa baadaye, tukaja tukaona ni timu zingine ambazo zimepangwa sio zile za mwanzo. Niko na mshabiki ambaye pia ni mwanafunzi anayesoma hapa. Habari yako brother?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Fresh, naitwa Philip Mogela Luhega.
Unasoma kozi gani hapa?
Baedi hapa education mwaka wa kwanza.
Kulikuwa na ile draw ambayo ilikuwa inafanyika siku ya Jumatatu saa 8 mchana ilifanyika. Wewe ulipokea vipi ile draw?
Kwa kweli nilipokea vibaya kwa sababu of course Man U ukiangalia pale tulifanya usajili wa maana, ukiangalia pale namba 9 kuna Cristiano Ronaldo, lakini hatukutegemea kama tutafanya vile. Hayo yalikuwa matokeo ya ambayo wana Man U hatukupendeza na hicho kitu.
Kwa hiyo unadhani kama ndio mngecheza na PSG kweli mngetoka?
Tungetoka uhakika. Uhakika.
Yaani msingeweza kushinda?
Tungeshinda, ndio hivyo.
PSG wana mchezaji kama Neymar, Lionel Messi, Kylian Mbappe, Angel Di Maria. Huogopi ukisikia na mambo ya Sergio Ramos?
Sawa, hayo ni majina. Sisi tunachohitaji ni mchezo. Mpira ni dakika 90. That's why yote angewezekana. Mpira ni dakika 90, tungeshinda, Mungu angesaidia inshallah.
Kwa hiyo Atletico Madrid ambao mnakwenda kukutana nao kweli sasa mwezi wa pili mwaka 2022, mmejipanga vipi?
Tumejipanga kushinda kwa sababu yote kwa yote tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Inshallah akitusaidia tutashinda.
Na hili ni tuchukue kama sisi wa Afrika, tukizungumzia CAF, tukizungumzia TFF ya hapa nchini, tuchukue hili kama funzo kwamba tusiwe tunafanya vitu kama hivi na tuone ni vitu au tuone yani ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea tu katika mchezo wa soka.
Hivyo ni vitu vya kawaida, wote ni binadamu, tunafanya mistake na tunajifunza kupitia mistake. That's why imetokea kama vile.
Wahenga waliposema kwamba wakati ni ukuta, hawakumaanisha kwamba kwenye saa utakuwa unaona alama za ukuta ukuta au michoro ya ukuta.
Wakati ni ukuta, kwa sababu utafanya kitu kitafika mwisho wake. Ndio maana tunazeeka, ndio maana tunazaliwa na kufa pia. Hii hapa ni UniSoka ndani ya SAUT Digital. Leo nilikuwa katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wanafunzi kuhusiana na draw ambayo imefanyika siku ya Jumatatu saa 8 mchana, UEFA Champions League. Waliweza kuchanganya poti pale, Manchester United akajikuta pup ipo kwa Paris Saint-Germain. Mwisho wa siku ikazua taharuki kutoka kwa watu hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikawa nimepita kwa wanafunzi kwa ajili ya kuweza kutupa mtazamo wao. Nyuma ya kamera ni Jerome Robert. Tutakutana tena, baki hapo hapo.